Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Elizabeth Michael leo bwana ameamua kuposti video mbalimbali kwenye akaunti yake ya Snapchat. Sasa nimetoka kuletea Elizabeth Michael anasema tuko katika dunia ya kizazi cha ajabu sana, kwamba watu wanataka kuonekana wamefanikiwa hali ya kuwa hawajafanikiwa. Elizabeth Michael bwana pia ameweza kuposti hapa video akizungumza kwamba amekwenda sijui ilikuwa ni jana, alikwenda kushtua umaskini kwenye kununua vitu vya brands. Unaona bwana, vitu vya Maguchi, vitu vya LV, lakini cha ajabu anasema kwamba vitu vinauzwa ghali kweli kweli, lakini eti unatakiwa upange foreni. Kitu ambacho Elizabeth Michael anasema ni ujinga, so akaamua kuailisha. Nitakuwekea video. Huyu akaja akasema da, Mswahili sana huyu dada wa chini chini. Huyu akasema pia kwamba mbona ulivyokuwa anasemaje huyu? Anasema eti mbona ulivyokuwa jela ulikuwa unapanga foleni. Huyu akaja akasema kwamba usiombe ukaingia shops za Hermes. Jamani, wana masharti ya ajabu sana, sijawahi kuona. Sijui wana shida gani tena. Kwamba sijui wana shida gani wale. Tena baadhi ya bidhaa zao hawauzi kabisa hadi uwe na vigezo vyao wanavyotaka. Akasema kwamba brand ya kifara sana ile, kama huna mpunga wa kuuzia bidhaa zao, yani watabaki kukuuzia viatu na background ya hela wana kwamba watacheki wale. Yakasema pia kwamba sasa kwa nini au sio wafanyabiashara? Sasa kwamba kwa hiyo unavaa brandi, kwamba unavaa brandi, stori za kuambiwa changanya na zako, tafuta pesa mzee. Yakaja akasema pia kwamba mke wa tajiri mzuri kweli kweli. Yakasema pia kwamba hata mimi kweli sipangi kaa. Huyu akaja akasema kwamba inahuzunisha sana ise, kwa sababu kwamba the most beautiful woman I know.
He, jamani, leo nimetaka kushtua umaskini, niingie Chanel, ma LV huko. He? Kufika mlangoni tu mnapanga foleni. Hela yangu nilotafuta kwa shida ipange foleni. Mimi. Nimeondoka. Hela yenyewe ni kwa sina by the way. Ila hata nikiwa nayo. Kwa nini unipangishe foleni?